Of course performance ambayo inaitazama ni ya JCB Watengo, ni moja kati ya msanii ambaye ameperform leo kwenye tamasha la African Music Festival Summer Bash ambalo mara kwa mara tumekuwa tunalishuhudia linafanyika kila mara msanii Chindo Man akiwa anarudi Tanzania, na leo tuko viavia hapa. JCB ni moja ya mtu ambaye amepiga bonge la show, kapiga ukisikia pa pamoja na ngoma zingine kibao kama unavyoona kwenye screen. Brother JCB, mambo vipi?
Poa bro.
Hongera sana kwa performance kali.
Ah, asante, shukran brother. Asante sana.
Siri kubwa ya mafanikio ni nini mpaka leo tunakuona energy ni ile ile, haijabadilika kitu?
Ah, ni experience. Unajua kuwa kwenye game kwa zaidi ya miaka 20 na ni experience. Unajua hata fundi mbao anaotengeneza mbao anavyozidi kufanya ile kazi, kazi yake inazidi kuwa bora zaidi. Kwa hiyo ni experience mimi ninavyo.
Okay, na unaongeleaje pia Summer Bash African Music Festival?
Ah, ni kitu kizuri kinachangamsha Arusha. Unajua vitu kama hivi Arusha vinatokea mara chache. Kwa hiyo lazima tumshukuru Chindo kwa kuleta vibe kama hizi, at least hata mara moja kwa mwaka sio mbaya. Watu wanaona kwamba bado tupo, energy bado zipo na mambo yatakuwa zaidi tu.
Vitu kama hivi watu wa Arusha wamekuwa na vimisi sana. Sasa hivi tunaona Watengo mmekuwa mnajitahidi kila mwaka mnatuletea show. Una lipi la kuwaambia wale watu wanaosema huenda Watengo imekufa?
Watengo hawezi kufa, Watengo itakufaje wakati JCB yupo, Chindo yupo, Yuzo yupo, Diwida yupo, watu kibao wapo. Kwa hiyo sisi tupo, Watengwa hawezi kufa hata siku moja. Ndio maana leo kuna Hip Hop Festival ya Watengwa, si unaona? Kwa hiyo tupo na tunafanya mambo. Chindo ana albamu yake juzi katoa. Utasemaje Watengwa amekufa? Sasa mimi natoa album siku ninavyokaribia mbeleni tu hapa natoa albamu yangu mpya. Kwa hiyo tupo, tuna duka la Watengwa. Everything is high, yani tuko vizuri.
Tutarajie show kama hizi tutazidi kuzishuhudia mara kwa mara kutoka kwenu ma legend.
Yes, ni vitu. Hii ni paka kufa. Unajua hii ni paka kufa hii. Siku kisikia tumekufa kiukweli ndio hiyo kitu kitakuwa hamna, lakini tukiwa hai vitu vitaendelea kufanyika tu, na tunakaribisha watu mapromota nini waje tukae mezani tufanye mambo makubwa, sio?
Asante sana JCB. Neno la mwisho kabisa kwa mashabiki wote wa JCB, mashabiki wote wa Watengo, lakini pia mashabiki wote wa mziki wa Arusha.
Mimi naambia tu wasikate tamaa yoyote ile. Kwanza ni dhambi kukata tamaa, na Watengwa tupo, magroup kibao yapo, kama ule umemuona Davan pale, utaona wengine kibao. Kwa hiyo Arusha bado we are doing good. So we need to watu kama nyie TV Swahili mzidi kutupa shavu, naweza nikasema, ili mambo yaweze kwenda fresh. Otherwise we are good. We all good man.
Sikia pa ujue imekukosa uone JCB. Karibu endelee kuwa nasi.
Chini.
Akadeti nimpe madini, la sivyo ananipiga risasi kama 70. Ana sura kama Idi Amin, akarudi karibu tatu mpaka kabatini, akatamka nimetuma mzigo ujisamini.
Sura kama ijiamini.
Akanikanyaga kwa chini kikorofi, bunduki tena kaikoki, akasema kama simoneshi leo sokoki.
Sukoki.
Jinsi alivyo akilenga yeye yeah, kosi mikosi, kavaa koti jeusi ya sus, mikono nikaikaju kuepuka nuks, huku natukana mengi matusi.
Tukana mengi matusi. Ukisikia paa ujue kukosa.
Kukosa aliyelenga na shabaha.
Amefanya makosa.
Ukisikia kukosa aliyelenga na shabaha.
Ujue amekukosa. Amefanya makosa.
Ukisikia kukosa aliyelenga na shabaha.
Ujue amekukosa. Amefanya makosa.
Ukisikia kosa.
Ujue amekukosa. Amefanya makosa.
Akanipa dakika 2 nisali, hali kasimama mbele yangu kama jabali afadhali. Nikaona nimweleze kweli madini yalipo, la sivyo kuescape issue so simple. Yo, yapo kwenye kabati, toya katikati, kabla hajatimiza masharti, tukagundua tumeshaitwa mtukati. Eneo zima limezungukwa na mapolisi mpaka matrafiki, tukabaki tunanyanya tujui lipi la kufanya. Mara akilini kwangu kazi kaanza kufanya, nikamwambia mshikaji, unaonaje tukagawana, pita huku mimi nipite huku, au vipi bwana? Atakayepona inshallah, huwezi jua leo usiku utakuwa kwa ala. Kwa sura ya pole akanipa ishara ya dole, mara upande wa pili kasikia mlio wa gobore.
Oh shit.
Oh, ukisikia jua imekukosa aleleka na shabaha.
Ukisikia paa ujue amekukosa. Amefanya makosa.
Je, ukisikia jua imekukosa aleleka na shabaha.
Ujue amekukosa. Amefanya makosa.
Je, ukisikia imekukosa aleleka na shabaha.
Ujue amekukosa. Amefanya makosa.
Je, ukisikia
Ujue amekukosa. Amefanya makosa yo.
amefanana na kosa. Yo,
Ilichukua tuzo EJ, unakumbuka?
basi kumbe kama alivyosema, basi kumbe kama alivyosema.
Mimi sio nyani.
Toka TZA TZB mpaka C. Toka TZA TZB mpaka C. Mwamba.